Wakulima wa zao la viazi nchini wamekuwa wakitafuta utatuzi wa kuongeza tija ya zao hilo kwa kuhakikisha wanapata masoko na kuzalisha kwa tija, ambapo kituo cha kuendeleza zao la viazi nchini STAWISHA kupitia TARI kimeanza kuonyesha njia kwa kuhakikisha utafiti wake wa mbegu kutoka nchini Uholanzi unaanza kuwasaidia wakulima. Akitembelea kituo hicho cha STAWISHA, mkurugenzi wa maendeleo ya mazao nchini Wizara ya Kilimo Nyasebo Chimagu anasema lengo la serikali ni kuhakikisha teknolojia inayotumika inaongeza mnyororo wa thamani ya zao la viazi kwa wakulima.
Namna kama nilivyoeleza kwamba sasa tupate wazalishaji wa ndani ambao katika fursa hii nitoe tu wito kwamba moja ya watu wakubwa ambao ni muhimu ni wakulima wenyewe kuhusika katika uzalishaji wa mbegu bora, na hiyo tumeona wanao uwezo baada ya kuwa wamefundishwa kanuni zote muhimu za kuhakikisha kwamba wanazalisha mbegu bora, na hii kwao itakuwa ni fursa ya kwanza kuzalisha mbegu zao wenyewe na ambazo wanazitumia kwa ajili ya kuongeza kilimo katika kupanua, lakini kuzalisha mbegu vile kibiashara. Tulipata nafasi ya kwenda Uholanzi, ni kwamba wakulima wako wakulima ambao wanazalisha viazi mviringo kama mbegu tu, kwa maana kwa ajili ya biashara, lakini wako ambao wanazalisha viazi mviringo kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo kunakuwa ni mgawanyo katika mnyororo wa thamani. Kwa hiyo tunatarajia kwamba baada ya huu mradi kwamba mbegu ambazo zimefaa baada ya majaribio na zikaonekana zinafaa ziweze kuzalishwa nchini na wakulima wadogo wapewe fursa, kwa sababu ndio ambao tunaamini ndio wana uchungu mkubwa, kwa sababu ndio ambao wanahusika katika kilimo na ndio ambao wanataka waweze kubadilisha maisha yao. Sisi kama serikali kupitia Wizara ya Kilimo ni kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo wanazo wakulima wetu na kupitia teknolojia ambazo zitakuwepo hapa, maana yake kwamba wao wanazitumia na kuweza kuboresha kilimo chao.
Akizungumzia hali ya uzalishaji kwa kutumia teknolojia hiyo mpya, mkurugenzi wa shirika la STAWISHA Teresia Mcha Lwebogora amesema lengo la kituo hicho ni kuhakikisha inawawezesha wakulima mafunzo na teknolojia ili waweze kutolima kwa mazoea.
Ni kwamba tunawawezesha, tunawapa wajenga uwezo wale mabwana shamba kwenye maeneo ambayo wanalima viazi mviringo. Hiyo moja. Lakini pili, kama vyuo vya kilimo tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu sana, kuanzia kupokea wanafunzi wajifunze kwa vitendo, kupokea makampuni, wafanyakazi wao wale ambao ni wataalamu waje wajifunze kwa vitendo, ili wakitoka hapo waende kufanya sasa kwa vitendo na kuleta tija. Lakini tumekuwa tukiwafundisha wakulima kwenye maeneo yao kama AMCOS mbalimbali ikiwemo Njombe, Isowelu AMCOS, Mtambula AMCOS iko Mufindi, ikiwemo Mvirubu ambao ni pati ya RSTGA hapo Mbeya, na tunaendelea mafunzo mpaka sasa hivi tumefikia takriban wakulima 2000 wameweza kupata mafunzo ambayo tunayatoa, na bado tunaendelea.
Florence Mbalamwezi ni bwana shamba wa shirika la STAWISHA, anazungumzia uzalishaji wa hekta kwa mbegu za kienyeji na mbegu za kisasa zinazofanyiwa utafiti.
Kwa kawaida akitumia mbegu za kienyeji anapata gunia 50 mpaka 80. Lakini ukitumia mbegu ambazo ni bora unapata gunia mpaka 120 kwenye heka moja.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.